Yaani ese. Yaani nilikuwa na 200,000. Mjinga kaifanyaje fanyaje, kila ninapopiga mahesabu yangu hayaji. 30,000 tumelipia vinywaji, 170,000 iko wapi? 200,000 toa 30,000, ibakia 170,000. 170,000 usafiri 5,000, 165,000.
Nidanganye tena.
Amna mama, sikudanganyi. Ila leo ukirudi jioni nitamaliza kila kitu.
Una uhakika?
Mimi nina uhakika.
Sasa muda ufike, alafu usinilipe kodi yangu kwa wakati ulioniahidi. Unanitafuta lawama. Kuna vitu vingine mnanichokonoa chokonoa makusudi, ili mradi nikiongea mnaniambia mama mwenye nyumba ni mkorofi.
Kia Mungu, ila wewe alichonifanyia nitamkomesha. Lakini 65,000 sio.
Unajua.
Una shida na wewe?
Sasa hivi.
Sasa hivi ndio.
Sawa, twende.
Twende bana. Nimefuata hela ya kodi.
Umekucha sasa. Juzi tu hapa nimetoka kukupa hela hiyo ya kodi. Na ulikuja hivyo hivyo. Leo imeisha vipi hiyo hela?
Hivyo unavyohisi hicho kila kimbili chako ulichonipa kinatosha kabisa. Nilikuwa na vimeo vyangu kibao nimevimaliza. Alafu mimi simu zangu nakupigia haupokei, meseji zangu unaziona na unafanya tu makusudi. Yaani fanya unavyofanya unipe hela nikalipe.
Aisee, ama kweli miezi imekuwa kama wiki sasa.
Sasa sikia nikwambie, mimi ninachotaka ni hela ya kodi. Mama mwenye nyumba unamjua. Kila saa mimi naona naongea hela ya kodi, hela ya kodi, si nimekupa 200,000. Kwa wimbo wa taifa sasa 200,000, 200,000 nayo hela. Wewe unavyoona 200,000 ni hela kabisa ya kunipa mimi ikaniridhisha. Mama mwenye nyumba unamjua. Ninachotaka ni hela yangu. Hey! Haki ya Mungu, dunia simama nishuke. Yaani mkaka naongea naye kaondo. Nitamkomesha. Ili shati sikalia cha nitadili nalo.
Hela mpya huyo.
Hapo bibi mkubwa mchawi sana. Mtu mzima ovyo.
Mdomo uliponza kichwa huo. Na kazi zangu mmenitia nini?
Babu wenye kazi wa haya huko, wewe kila saa una kazi una kazi.
Yaani humu ndani humu kuna michezo humu.
Sio michezo, yani nena direct, nyosha maelezo. Kuna mauzauza. Michezo gani ulioiona wewe? Hii nyumba ina mauzauza, nyosha maneno.
Humu ndani kuna mauzauza, alafu sisi vipigo sisi hatusifagilii kabisa. Sisi wa kufanya mambo haya, mimi wa kuoneshwa mpaka mweusi kama ule. Inakaa inanitolea macho tu. Asubuhi, yaani mimi nimelazwa nje. Asubuhi nataka niingie ndani na lipo kitandani. Mambo gani nafanyiana sasa?
Kwa hiyo mimi niwafanyeje? Mnavunja masharti ya nyumba yangu. Mnataka mimi niwafanye nini nyinyi? Kila nyumba ina masharti yake, kila nyumba ina mazindiko yake. Nimewaambia msinywe pombe. Unakunywa pombe unakuja hapa tena unaingia na wanaume zako. Huyu anavuta bangi chumbani kwenye nyumba yangu na wenzake wanajazana humo wanavuta bangi. Chooni masharti yake nimesema aende mtu mmoja ambaye ampangisha humu ndani. Wewe unakuja na bwana tena mkiwa mmelewa mnaenda chooni, huyu na marafiki zake wakiwa wana bangi. Mnafikiria mtafanya nini? Na kama ameshaanza kuwatokea hayo bado yatawatokea makubwa zaidi ya hayo. Kwa sababu nyie hampo kama mwenzenu. Hebu muangalieni mwenzenu alivyojistiri. Huyu ndio mwanamke na sio mwanamke tu, ndio sifa ya binadamu inavyotakiwa. Hana mambo mengi. Yupo ametulia, sio mnywaji pombe, si mambo ya bangi. Hana hivyo vitu. Lakini nyinyi yatawatokea makubwa zaidi ya hayo na ambayo hamjawahi kuyaona hata siku moja katika maisha yenu. Na bado endeleeni. Mimi siogopi mtu yoyote.
Wewe unamtetea kisa uchawa wako. Yaani hayo maneno yani unaongea sio yani kweli. Kwa sababu mtu unatoka kwenye starehe zako, unarudi nyumbani hiki kimepita huku, mara hivi kimeenda kule. Afu ukiambiwa sasa unajifanya unaongea sana, oh sijui kisa umevunja masharti, sijui kisa umevunja kitu gani. Tumechoka na kweli tunakwambia.
Ehe, huo mdomo wako. Wewe unasema umeona nini vile?
Mpaka mweusi.
Na wewe umeona nini?
Mimi nimeliona jitu si jitu la mtumba lile, maana alieleweki mwanzo mpaka mwisho, hata sielewi ni wapi.
Sasa sikilizeni niwaambie kitu. Hivyo mlivyoviona bado ni vidogo. Mkiendelea kuvunja masharti yangu humu ndani, mtaona vitu vikubwa zaidi ya hivyo. Tena vitawatokea asubuhi, mchana, asubuhi, mchana, asubuhi, mchana. Sasa hivi si inatokea usiku. Endeleeni kuvunja masharti yangu muone mpaka asubuhi, mchana, ninyi kila mtakapozunguka, na mtaona vitu vikubwa ambavyo hamjawahi kuviona katika dunia hii na wala hamtoviona tena.
Nyie, haki ya Mungu, hii nyumba inapoelekea muda tutakutana hadi na masumbi.
Hii nyumba ya kuhama.
Mimi siwezi.
Haki ya Mungu ni ya kuhama. Haya.
Wewe anaacha unafiki wako wewe kwa unataka kuhama ungehama kitambo tu. Natuletea unafiki hadi sisi hapa. Mbona ulikuwa ongee muda wote kana masuala ya kuhama?
Nini?